Habari za muda huu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Minja Kilimo. Siku ya leo nimekuletea darasa mahususi na muhimu kwa ajili yako. Mada ya leo inahusu kuzingatia nafasi za upandaji, nafasi sahihi za upandaji. Katika kilimo, moja ya vitu muhimu vya kuzingatia pamoja na matunzo ya shamba na mambo mengine, lakini lazima kuzingatia nafasi sahihi za upandaji. Wakulima wengi tunafeli hapa, tunapanda, badala ya kupanda tunatupatupa mbegu. Mimi naita kutupatupa. Unakuta trekta inalima ama ng'ombe inalima na wewe unafuata nyuma, unakimbizana nayo. Huo sio ukulima. Kwa nini sasa tunasisitiza upandaji kwa kutumia kamba au upande kwa nafasi sahihi? Tunachokushauri, acha trekta ilime, baada ya hapo njoo nyuma na kamba, nyoosha kamba, piga mashimo yako, na tumeishafundisha kwenye video zilizotangulia. Unapaswa uandae shimo refu ambalo lenye kina cha futi 1 kwenda chini. Lengo ni kuvunja tabaka gumu. Kuvunja tabaka gumu, utie mbolea alafu panda. Mahindi yako yatafanya vyema sana. Sababu kubwa ni idadi ya miche. Kujihakikishia idadi ya miche. Kwa mfano katika shamba hili, kama tukipanda kawaida kama ambavyo wakulima wengi wanapanda kwa kutupatupa, huwezi kuwa na miche karibu karibu namna hii na ikawa imezaa vizuri namna hii. Gap zitakuwa ni nyingi. Unakuta kutoka mche mmoja hadi mche mwingine gap ni nyingi. Lakini hapa kama mnavyoweza kuona gaps ni chache. Kwa hiyo tuna uhakika wa idadi kubwa ya miche. Hicho ndio kitu cha msingi. Kwa mfano kwenye nusu eka ukipanda kwa upandaji wa 30 kwa 75 utakuwa na idadi, na ukapanda punje mbili utakuwa na idadi ya miche 17,777. Ni idadi kubwa. Kwa hiyo hicho hasa ndio lengo kuu tunalolitafuta, na unavyokuwa na idadi kubwa ya miche ndivyo unavyojihakikishia mavuno ya uhakika na ya kutosha. Zana ambayo ni rahisi kabisa tuliyoiandaa na ndio tuliyoitumia kupanda shamba hili unaloliona, tumetumia kamba. Kamba ya manila hii hapa, chafu kabisa, ndio iliyotumika kupanda hapa. Ina mambo mbili, hii na hii. Moja unagonga upande wa moja wa upande mmoja na nyingine unagonga upande wa pili, unanyosha kamba yako. Hii ndio zana ambayo imetumika kutupa nafasi sahihi ya upandaji inayotakiwa. Tumefanyaje sasa? Hii kamba imeandaliwa. Tumenunua manila ni shilingi 1000 tu. Manila hii ni shilingi 1000 na tumeifunga. Tumeifunga fundo kama unavyoweza kuona. Hili hapa ni fundo, fundo moja na fundo la pili hili hapa. Kwa hiyo mafundo yako mawili, na kutoka fundo hili hadi fundo la chini tumeweka sentimita 30 ambayo ndio tumesema nafasi ya mche na mche sentimita 30. Kwa hiyo imefungwa mafundo hivi mwanzo mwisho. Tumeifunga mafundo mwanzo mwisho. Ni zoezi rahisi ambalo na wewe mwenyewe unaweza ukalifanya nyumbani kwako. Nunua kamba, funga mafundo namna hii, kamba za kutosha tu. Baada ya hapo, ukifika shamba, nyosha kamba yako, gonga upande mmoja, gonga upande wa pili, na kwa imenyooka, unapiga mashimo. Na namna rahisi ya kupiga mashimo, piga kwa kwenda nyuma. Yaani ukipiga shimo hivi unapiga jingine kwa kwenda nyuma. Ukipiga kwa kwenda mbele, mashimo haya ni ya karibu karibu sana, utashinda. Baada yake utapiga shimo alafu unakotaka kwenda kupiga shimo mbele yake, nyuma pana shimo, utashindwa kuweka wapi udongo. Lakini ukipiga kwa kwenda nyuma inakuwa rahisi. Hiyo ndo siri pekee ya kuweza kupata idadi sahihi ya miche kwenye zao la mahindi kwa kutumia zana rahisi. Ziko zana za kisasa, ziko planter, maize planter ambazo zinapanda automatical, lakini zile ni gharama, na sisi tumelenga kumfikia 5 na kwa kutumia zana ambayo tumetoka kuiangalia hapo ambayo ni kamba. Huo ni muonekano wa shamba ambalo limepandwa vyema, lina mche wa kutosha. Unaweza mkaona jinsi ambavyo limefungwa, yani majani ya huku na huku yanakutana katikati, ni green tupu.
Raha sana ukifanya kilimo huku ukiwa na elimu sahihi ya kilimo unachokifanya. Shamba letu ni hili, unaweza ukacheki. Hii ni mistari miwili. Umbali wa mstari na mstari ni sentimita 75 tumesema. Kwa hapo utakuwa na kijiti cha sentimita 75 ambacho utakuwa ukipimia. Then ile kamba yako unagonga mambo hapa inanyoka kwenda mwisho, na huu ndio utakuwa muonekano wa mahindi yako, na inatia faraja na inaleta raha sana. Unaweza kuona jinsi ambavyo mchi ni mwingi, hebu cheki idadi ya miche ni nyingi sana, hakuna gap hapo. Unaweza mkaona hamna gap hapo. Ukipanda nayo juu, cheki inavyofunga funga kabisa. Kwa hiyo tunasema kilimo ni taaluma. Jinsi ambavyo yatakuwa yamejaa, tunaita population. Population inakuwa ni kubwa kabisa ya mimea yako namna hii, na huo ndio uhakika, huo ndio uhakika wa kuwa na kipato cha kutosha. Kwa hiyo lazima tutafute maarifa. Si lazima uende chuo cha kilimo ukakae darasani miaka 2, kozi ya miaka 3. Hapana, wataalamu wameshawaandalia maarifa haya, yako kwenye vitabu. Tuwe na desturi ya kujisomea kwa ajili ya kufanya kilimo chenye faida. Kilimo bora cha mahindi kitaalamu, kitabu tunacho. Utakuwa umejaa namna hii kama mnavyoweza kuona. Sio umejaa kabisa na yanazaa vizuri, wala hayana shida kabisa kwenye uzaaji. Yanazaa vyema kabisa kama mnavyoweza kuona. Kimeandaliwa mwongozo mzuri ambao badala ya kukaa darasani miaka 3, sasa wewe yale maarifa unayapata kwenye kitabu chenye peji 100 tu. Ndani ya muda mfupi unakuwa umesha master na unaweza kufanya kilimo chako kikapendeza namna hii. Ukiingia shambani kweli una enjoy kwamba niko shambani. Kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.